Siku ya 8/8 tukiwa zetu Dodoma pale, Harmonize aliperform live kabisa track yake mpya ambayo aliweka kwenye list ya ngoma ambazo angeziperform, na track hii hapa ilikuwa inafahamika kama Jeshi, na ni moja kati ya tracks ambazo ziliwanyanyua watu wengi. Kwa mara ya kwanza wana Dodoma waliisikiliza, lakini ilileta vibe kubwa sana. Mimi hapa naitwa Danzo, your Mr. Update. Tunakutana sana kwenye updates na kila kitu, lakini kawaida yetu ni kwamba kila ngoma inapotoka au kila video inapotoka huwa tunakaa chini tunaidiscuss kwa ukubwa zaidi, kuangalia nini ambacho msanii alikuwa amekitarget, nini ambacho msanii aliteleza sehemu sometimes, ama director aliteleza, au tunatakiwa tuweke wapi pongezi. So baada ya kuachiwa kusikilizwa kwa mara ya kwanza ile ngoma Dodoma jana tarehe 10 kupitia YouTube channel ya Konde Gang, iliwekwa audio ya Jeshi ambayo ni official kabisa, na ndo kitu ambacho kimenifanya mimi na wewe tunataka tukae hapa tuongee, tupige story kuhusiana na track hii hapa. Kuna baadhi ya vitu nimevinotice kwenye ngoma hii hapa ya Jeshi. Kwanza, title ya Jeshi ni kutokana na jina lingine ambalo Harmonize amekuwa akijiita, anajiita Jeshi, ni kama AKA yake, na amekuwa akiitumia hiyo, na nadhani alianza kuitumia kabla hata ya WCB, kwa sababu there was a time nilimwona Diamond anatoa kidongo kwamba nilisalitiwa na Jeshi, ilikuwa ni kusema kwamba Harmonize ameondoka na vitu kama hivyo. So ni nickname ambayo amekuwa akijipatia. Track hii hapa ina vitu vingi tofauti tofauti ambavyo mimi nimependa. Kwanza imekuwa produced by Hunter, na ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa sasa hivi Harmonize uta notice kwamba amekuwa akitease kwamba pengine usiku wa leo anaweza akaachia video ya ngoma hii hapa. Ni moja kati ya track ambazo zimeingia na zimewavutia watu wengi. Ni moja kati ya track pia ambazo nimekuwa nikiisikiliza kutokana na kwa sababu ni kutokana na jinsi ambavyo nimeipenda na I mean jinsi ambavyo nimeisikiliza na nimeichambua. So tukae chini tuichambue kwa udogo zaidi, tuangalie wapi wewe ulikuwa unaelewa na nini ulikuwa unaelewa. Ukiingia kwenye verse ya kwanza anasema sometimes what you preach, what you dream can be received. Umeona bwana, kuna masomo tofauti tofauti ambayo mimi nimejifunza. Kwa mfano nimejifunza inspiration kupitia mistari hiyo hapo kwamba sometimes unachokiota kinaweza ukakipata ukafanikiwa, na hauwezi kuvuna usichokipanda. So sometimes unapotakiwa kupigana, unatakiwa kupigana kupata kile unachokitaji na huwezi kuvuna usichokipanda. Umeona bwana, thank God for giving me, yani namshukuru Mungu kwa kunipa. Umeona, ukisikiliza ni moja kati ya track ambayo inakumotivate, inakupa inspiration kwamba sometimes unaweza ukafanya kitu na kikafanikiwa pia. Ni Mungu pia anaweza akakusaidia ukafanikiwa kwenye hiyo kitu. Kwa hiyo somo la kwanza ambalo nimepata kwenye verse 1 ni inspiration. Alikuwa anajaribu kuwaambia watu kwamba inawezekana. Ukiisikiliza ngoma nzima kwa ujumla wake, unaona anajiongelea yeye kwa maana kwamba anajiongelea ghetto alikuwa hana umeme wala cable, umeona bwana. Alikuwa tu ana t-shirt moja, jeans na yebo. Yebo, sijui kama unazifahamu yebo, viatu fulani viliwahi kutamba sana vya material ya raba, umeona bwana. So alikuwa anajaribu kutuinspire kwamba pamoja na hustle zote ambazo nimepitia mimi sijaanguka chini, nimefanikiwa, umeona bwana. And kitu kingine ambacho nimejifunza hapa ni kwamba alikuwa anatoa pia somo la maisha kwamba hauwezi kupata ambacho haujavuna, umeona bwana. Lakini alikuwa anakuambia kwamba popote utakapo hustle, the moment una hustle unaweza ukafanikiwa kupata. So ni moja kati ya track ambazo nimekuwa zikinivutia sana. So far pia nimeona, nimejifunza kwamba kwenye hii ngoma alikuwa anajaribu kushukuru mashabiki zake. Kama utaisikiliza audio bridge kwa ukubwa zaidi utakuwa umeelewa, umeona bwana. Lakini pia alikuwa anajaribu kuonyesha heshima ambayo mtaa ulimpatia. Tuisikilize version ambayo yeye alikuwa ameplay wakati tuko Dodoma pale, na ni moja kati ya track ambazo ziko poa sana. So hii hapa ndo track ambayo aliplay wakati yuko pale Dodoma, na ilikuwa ni kwa mara ya kwanza ana play ngoma kama hii hapa. So tunaichambua word to word, tunaangalia wapi nini alikuwa anamaanisha na wapi alikuwa anakimaanishia hicho, umeona bwana. Nini tena jamani, Mbona kama hawataki tuichambue ngoma yetu? Okay, so kwenye verse ya kwanza kama nilivyokuambia ni verse ambayo inajaribu kutuambia kwamba chochote unachokifanya, anything that you target, unatakiwa kuamini kwamba unaweza kupata siku moja. SamMisago, tuingie hapa, ni SamMisago. Okay, tuingie hapa pap. Aha, okay. Okay, yeah, there we go. Hapa yeah, huku.
Hii hapa. So tunaichambua verse to verse kama nilivyokuambia, tujaribu kuangalia nini ambacho tumejifunza kupitia kwenye ngoma. Jamaa alikuwa anajaribu kutuintroducia nini, kutuambia kitu gani kwenye hii track. So kama nilivyokuambia verse 1 nimejifunza vitu hivyo, lakini hauwezi kuvuna usichokipanda. Thank God for given. Ghetto sikuwa na umeme wala cable, jeans moja, t-shirt na yebo. Leo na miliki lebo. So nilikuwa nakwambia ni inspiration kwamba anajaribu kuinspire vijana kwamba unaweza ukahustle na ukafanikiwa pia. Na nimejifunza hicho kitu kwenye verse ya kwanza. Nimekwambia pia nimejifunza somo la maisha kwa sababu hapa pia ameiongelea maisha. So sometimes what you dream unaweza achieve, can be achieved. Umeona bwana, can be received. Somo la maisha hapo, huwezi kuvuna ambacho haujakipanda. Inspiration, mimi sikuwaga na umeme, lakini leo namiliki lebo, Konde Gang lebo. Umeona bwana? Harmonize. Chochote ambacho hakikuui kinaweza kukusaidia. Hata wanga tuishi nao kwa tahadhari kwa sababu hatuwafahamu. So hiyo ndio verse 1 na ni verse ambayo inaishia hivyo. So hapa sasa anakuja kushow love kwa washikaji zake wa kitaani, anasema one love kwa wanangu wa kitaa, nyinyi ndio mnanunua CD. So anarudisha tena love kwa mashabiki zake kwamba yo guys, pamoja na kwamba mimi ni Harmonize leo, lakini pengine nisingekuwa Harmonize bila nyinyi. Mmekuwa mkini support kuanzia nilikotoka mpaka leo. Lakini anasema true love kwa wanafiki wa Insta, mnanifanya niongeze bidii. So washikaji zetu wa Instagram ambao wanamkomentia umeshuka, umekurupuka, yeye anasema kwa peace and love kwa sababu wanamfanya anaendelea kufanya zaidi. Kitu cha tatu ambacho amekiweka kwenye hii bridge ni kama 3 love kwa Master na Rita, mlinifanya hasira zizidi. Nyuma kidogo Harmonize aliendaga kufanya audition kwenye BSS, too bad hakupata. Na pengine hiki hapa kinaendelea kumsumbua Harmonize kwa sababu mara kwa mara amekuwa akikiongelea and sometimes pia hata kukiweka kwenye video yake. Kwenye video yake ya Never Give Up aliweka kile kivideo ambacho alikuwa anaimba. So inaendelea kuonyesha kwamba ni kitu ambacho anaishi nacho kwenye maisha yake, au kinaendelea kumkumbusha kwamba yo man, you have to wake up. Kuna watu walisema hawezi, sijui. Nitamtafuta Master J kuona au Madam Rita kumuuliza hiki kitu kinaendelea kutokea tokea kwa Harmonize, anakipokeaje na vitu kama hivyo. Ukija kwenye verse ya pili, verse ya pili ilikuwa ni kama anajigamba zaidi kuliko kuongelea hustle. Verse ya pili alikuwa ana preach vitu tofauti tofauti ambavyo yeye ameviachieve, and that's a very good thing, kwa sababu verse ya pili amesema, ametoa sababu za yeye kuwa alone, kwamba msije mkashangaa kwa nini Tembo ana hustle alone, ni kwa sababu maisha yanakupanda na kushuka na vitu kama hivyo. Lakini pia ameongelea sababu ya kukaa kimya, kwamba ameamua kukaa kimya kwa sababu yeye ana nyota ya subira. Umeona bwana, wanauliza kwa nini hajibu, kwa sababu ana nyota ya subira. Lakini pia ameongelea kuhusiana na haters wamefeli, kwa sababu amesema wako wapi waliotumwa kunisema, vichwa vyao vimedondokea kibra. So hapa alikuwa anaongelea kwamba alikuwa anajaribu kutuambia kwamba haters ambao walikuwa wanamhate wamefeli. Then kwenye verse hiyo ya pili pia nimekutana na kidongo huko. Kinamwendea nani I don't know, lakini kilikuwa kidongo kwamba hapo siku hizi hata siimbi sana, acha watu shindane na Ibra. Niliona comments nyingi sana kuhusiana na hiki kitu. Niona kuna watu wengine walikuwa wanasema ni kitu poa kujisifia kwamba this time level niliyofikia mimi kama Harmonize sitakiwi kushindana nao, wanatakiwa kushindana na msanii ambaye anakuja naye Ibra. Wengine wakasema ni dharau, ni kujigamba kuliko pitiliza, kwamba yo man, yani unatuambia sasa hivi sisi level zetu za kushindana na msanii ambaye una manage wewe. So kila mtu amekuwa akiichukulia kwa aina yake au kwa usawa ule ambao yeye alikuwa anataka kuichukulia. Natamani kusikia wewe umechukuliaje. Tusikilize verse ya pili kama tutafanikiwa. Two love kwa wanafiki wa Insta, mnafanya niongeze bidii. 3 love kwa Master na Lita, mlinifanya ni hasira zizidi. 4 love kwa njia ngumu ambazo nimeaso ndo mkaamua kuniita mimi jeshi. So hapa anajaribu kutuambia pia jina la jeshi alipewa. Sawa Harmonize, tunakuelewa. Angalia shangwe la washikaji zetu wa Dodoma, na hii ilikuwa ni track mpya. Inaendelea kuniaminisha kwamba jamaa amefanikiwa kupokea sifa kwa watu wengi.
Anasema aimbe verse ya pili. Yeye anaamini Mungu yupo tena na anaongea naye, japo hasikii sauti yake. Akianguka atainuka tena. Kwa hiyo msishangae White Temple anaanza peke yake. Hapa nilikuwa nakwambia sababu za kupambana peke yake. Yeye anaamini kwamba ukikiokota na tukio ukitunze, kesho kisipotee. Ukisota ni muda wa kujifunza ni wapi ulikosea. Sio kwamba hawezi kujibizana, ila yeye ameumbwa na subira. Angalia deals zinavyogongana, nyota yake hawaoni walomtuma kumtukana, vichwa vyao viko pia.
So hicho ndio ambacho mimi nimejifunza kutokea kwenye ngoma ya Jeshi ya Harmonize ambayo ameproduce Hunter. Najiuliza video yake itakuwa ya aina gani, kwa sababu Harmonize amekuwa akijaribu pia kutuletea aina tofauti tofauti ya kutengeneza muziki, aina tofauti tofauti pia ya kutengeneza videos. So nawaza video yake itakuwa ya namna gani. Nipe comment yako hapo katika hivi vitu vyote ambavyo nimevigusa, kitu gani nimekisahau au kitu gani katika nilivyovigusa kimekuvutia zaidi. Niachie comment yako hapo chini, then subscribe YouTube channel yetu Hata Misago ili kuendelea kuzienjoy kali zaidi. Sikiliza, mimi natumia Danzo TZ kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia DANZO TZ. Unaweza ukaniambia mimi chochote ambacho unatamani kukifahamu na mimi nikahakikisha kwamba unakipata kwa ukubwa zaidi. Sijui unanielewa. Uzuri ni kwamba nasikiliza kila ambacho unachoniambia wewe, right? Haya, asante kwa man behind the camera, huyu jamaa anaitwa Eid Mula. Big shout out kwa washikaji zetu DSTV, wametupa nafasi.